Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia ziada ya rahma na amani kipenzi cha Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darasa yetu ya leo itakuwa na anwani Ramadhan shahru taa. Ramadhan shahru taa, Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu ya leo itakuwa Ramadhan shahru taa, Ramadhan shahru taa, Ramadhan shahru taa. Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa nini tunasema Ramadhani shahru taa? Kwa nini tunasema Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukubaliane sote kwa pamoja kwamba Ramadhani ni shahru taa, Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naulize swali ambalo majawabu mnayo, si ndio? Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani watu wote wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada ya kufunga, ndio? Wanadamu wengi kwenye mwezi huu wa Ramadhani wanamtii nani? Kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya moja kati ya nguzo tano ya kufanyaje? Ya kufunga. Ameamrisha katika kitabu chake pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyama ma'dudat. Si ndivyo hivyo alivyoamrisha? Tai, kawaamrisha hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama hivyo ndivyo alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake mwezi huu ni mwezi wa kumtii nani? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani wa Qur'ani kuna aya mbalimbali zinazotutaka sisi tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii nani? Na mumtii mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na kisha mumtii mtume. Alafu akaja kusema wa ulil amri minkum, na mwatii wale wenye madaraka miongoni mwenu. Na sisi tupo katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tulazimika kumtii nani? Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayati zote zinatulazimisha sisi tutii, sawa, tena bila shuruti. Ndio neno kutii bila shuruti. Kwa hiyo tunatekeleza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tunamtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Kwa nini tunasema alhamdulillah? Ni neema kubwa kupata nafasi, kupata afya, kupata faragha ya kuwa mtii nani? Wamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa subhanallah, kuna wenzetu sasa hivi wala hawabali hawajali, Hata siku moja hajafunga. Leo si Ramadhani ngapi? Sasa hivi mwenzako ushapata japo Ramadhani 12, 13 mathalan. Shukuru Mungu kwa neema kubwa aliyopata. Sawa, unasema alhamdulillah, tumetekeleza nini? Taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, tayib. Kwa hiyo tunamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni neema kubwa hiyo. Hiyo ni neema nini? Neema kubwa hiyo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hizo zinazotutaka sisi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotanguliza kusema, ziko nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ametungikia ili sisi tupate pepo, katungikia katika kumtii yeye subhanahu wa ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mazingira ya malipo ya sisi kupewa nini? Pepo. Pepo imetungiwa katika kumtii nani? Kumtii Allah. Kote kumtii Allah pekee ndio kuna fadhila za kupata sisi pepo, na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna janga la sisi kukosa nini? Pepo. Na kwa sababu hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna. Akasemaje? Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote. Umma nani? Wa nani? Bwana Mtume Muhammad. Sasa tusema umma wangu wote, maana yake kwa maana hiyo pana tusema kullu istighraqia lil jinsi umma Islam, umma Muhammad, kila umma. Lakini hiyo kullu umma itakuja kuvuliwa, itakuja kutolewa. Lakini ukienda nao kama ilivyo umma wangu wote, maana yake waliokuwepo katika kipindi hiki cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa alikuwepo Juma, Cecilia, nani, wanaingia. Wataingia wapi? Peponi. Lakini anakuja kuvua hapo mbele, sio na kina Cecilia nao, wenye sifa hizi Man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia. Kama Cecilia jina lake kama jina lake, lakini dini yake kawa ni Muislamu na akamtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atastahili kupata nini? Pepo, bila kujalisha jina lake Cecilia, Sylvester and so on, bila kujalisha hivyo, kwa sababu yeye ameshaingia katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote ataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakaye kataa. Illa man aba, isipokuwa atakaye kataa. Masahaba akashangaa, hivi kuna atakayekataa kuingia peponi jamani? Naam, akasema man atani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi huyo faqadi aba, hakika huyo amekataa. Kwa hiyo ili tukuone wewe hujakataa, unataka fanyeje? Utii amri za nani na maelekezo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata vile alivyokuwa anaishi, sawa alikuwa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani au katika kipindi kinginecho kisichokuwa cha mwezi wa Ramadhani. Tumesoma kule nyuma hadithi ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani kana ajwadu nnasi bil khairi, alikuwa mkarimu sana kwa watu wenye kheri, alikuwa mkarimu sana. Lakini wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhani, lakini alikuwa anakuwa mkarimu zaidi akiwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kama Bwana Mtume alikuwa mkarimu sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, na sisi tunawajibika kuwa wakarimu, na tunapokuwa wakarimu tumemtii nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukimtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumepata nini? Pepo. Je, mnataka pepo? Mnataka janna? Firdaus mnaitaka?
Kama hutaki pepo wewe inabidi tukakupime, sio hospitali za hapa, tukakupime wapi? Huko Mirembe. Kwamba wewe kweli uko sawa, wewe hutaki janna. Sawa. Tayib. Na miongoni mwa ambayo alipambika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na haya sana, alikuwa ana haya sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ashaddu haya min al-adhara fi khidriha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuna haya sana kuliko mwanamwali akiwa amejipaka paka malani yale mawanja. Sio mwanamwali akijipaka paka mawanja anakuwa kuna haya, lakini Bwana Mtume sasa alikuwa na haya zaidi kuliko ni hivyo unavyodhania wewe. Al-hayau min al-iman, kuwa na haya pia ni katika nini? Kuonesha imani sahihi. Kwa hiyo kumtii Bwana Mtume Muhammad sasa ni kufuata vile ambavyo yeye alikuwa anaishi. Sawa, ilikuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani au ilikuwa kipindi kingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa sifa zake alikuwa anapoombwa kama kitu anacho hasemi la. Masuila shay'an sallallahu faqala la. Hajapatapo Bwana Mtume kuombwa kitu chochote na ilhali hicho kitu anacho akasema la, sina. Hapana, hajapata kusema. Kwa na sisi tuoneshe ukarimu, tuige ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kipindi hiki. Tufanyeje? Tumtii yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama kidogo. Naomba 1000, una 50, toa hiyo 50, toa hiyo 100 yako. Unamtii nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole, mwenye huruma ala aljahil, kwa mtu ambaye jahil alikuwa ana huruma naye sana, lakini wasbiru ala al-adha, anavumilia. Kwa nini? Kwenye nini? Maudhi. Wapi anatuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumesema kile kisa cha yule bedui aliyekuja sehemu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa chini ya mti amepumzika, kisha upanga wake akauning'iniza juu ya mti. Bedui yule akaja akauchukua ule upanga, kisha akamuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamuuliza, nani atakayekuokoa hapa, atakayekulinda hapa kati yangu mimi na upanga leo, kati yako na upanga nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah. Atakayenikinga hapa na shari zako kutokana na upanga ni nani? Ni Allah. Ule upanga ukaanguka kutoka katika mkono wa yule nani? Yule bedui. Thumma akhadhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akauchukua ule upanga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, haya, na wewe ni nani atakayekuzuia kati yako na mimi hapa? Akasema, hapana yote isipokuwa wewe. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulipiza kisasi, hakuonesha jealousy, kaambia nenda, nimekusamehe. Sawa. Mkarimu tena alikuwa mpole, anasubiri maudhi ya watu. Wasabru ala al-adha, unatakiwa uvumilie na maudhi ya watu. Uvumilie na maudhi ya watu. Watu wana maudhi hivyo. Mnajua kwamba watu wana maudhi? Hamjajua? Watu wana maudhi ya kupita kiasi. Miongoni mwa maudhi yao wanaweza kukusingizia jambo hata hujalifanya, afu kakwambia tu yule bwana yule kadha na kadha nikakuumiza. Wao washasema kabisa kabisa, unamwona vile astaghfirullah, Firauni na afadhali ibilisi akasome kwako, kumbe mfanya subhanallah, huna hili wala lile, baki watu wanafanya maudhi. Kwa hiyo kwenye hali hiyo unataka kufanyaje? Uvumilie, uwe na subira. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasabru ala al-adha. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kipindi chote yeye anatabasamu katika uso wa yule anaongea naye. Bwana Mtume sallallahu akiongea na mtu alikuwa anafanyaje? Anatabasamu kiasi kwamba ametushajiisha sisi pale aliposema tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, tabasamu lako katika uso, mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Kwa hiyo na sisi tukimuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hili tukatabasamu kwa kila ndugu yake, ndugu yetu tunakutana naye, hiyo ni nini?
Ni sadaka. Tumemtii nani? Bwana Mtume. Tunastahili kupata nini? Janna. Sawa. Unaongea naye mwenzio kwa bashasha, kwa furaha, unamuonesha wajhu mtalqi, uso mkunjufu kabisa, sio unamwekea ndinda, unamwekea 11, unamwekea sura ya kazi. Vijana wakwambia kuna sura ya kazi, kuna sura ya kazi. Ndio kweli. Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya maeneo alikuwa anajulikaniwa kukasirika kwake kumwangalia usoni tu. Umeelewa? Pamoja ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na mtu katika hali ya kawaida anakuwa na nini? Mwenye tabasamu. Lakini panapotokea jambo la kuchukiza katika dini, Bwana Mtume sasa alikuwa anaonesha sura yake kwamba kakasirika kwa kuangalia nini? Uso tu. Ukimwona tu hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapa kakasirika, sio kawaida. Mfano ni kile kisa ama hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, kaenda sokoni akakuta pazia, of course akalipenda, sawa, akalichukua akaja akalitengeneza akaliweka ndani kwenye madirisha, milango hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia ndani ya nyumba akaliona lile pazia lina nini? Lina mapicha mapicha. Sawa. Sasa Bwana Mtume alipoona, Mama Aisha alipomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ule uso, tukasema hapa mheshimiwa akafanya kashaona jambo ambalo fanyaje la kumchukiza, kakasirika hapa. Uso tu, hajasema kitu, uso tu unamwambia kwamba hapa bwana wewe kuna jambo, na akajua kitu gani kilichokasirisha, ni ile shuka ama mapazia ambayo yalikuwa na nini, yana picha. Mama Aisha radhiallahu anha amesema vijana leo, akameza mate akili, akaenda akayatoa akayakatakata. Hadithi inasema fajala wisada au wisadataini, akatengenezea aidha mto mmoja au ikawa mito miwili, kwa maana ni mapicha yakawa ndani ya yale matambaa akawa ndani ya mto. Sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhu. Huyu ndo nani? Huyu ndo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukasirika kwake tu ishara yake kuangalia katika nini? Katika uso. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo tunaona dini inachezewa, tuoneshe sura ya kutokuridhia. Na pale ambapo kuna jambo la furaha, tuoneshe kwamba kuna jambo la furaha. Unakutana na mwenzi yako, hamjaonana miaka mingi, kama vile Sheikh Muhammad, unaambia salamu alaykum, hali yako habari za siku, basi anafurahi Sheikh Muhammad, anaona bali nimeonana na ndugu yangu Sheikh Shawali leo darasani, basi alhamdulillah rabbil alamin. Namna hiyo, sawa. Unamuonesha nini? Waji wa nini? Wa tabassum. Maana siku miaka bwana, nimepita miaka 5 10 mjaonana, mkionana basi unasema salamu alaykum Muhammad, vipi hali bwana, kwema bwana, karibu. Anafurahi, anapata bashasha, anafurahi dhani. Huyo ndo nani? Bwana Mtume sawa sawa. Kwa hiyo alikuwa yatabasamu fi waji muhadithi, si hivyo tu, bali wayakhudhu biyadihi, anachukua mkono wake, anamkamata mkono wake, anampa mkono wake kama hivi, salamu alaykum, vipi hali, kwema bwana, wala hamwachi kwa haraka haraka. Tena alikuwa wala yanziha qablahu, wala yanziha qablahu. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishapeana mkono na mtu, yeye haiwa kwanza, yeye haiwa kwanza wewe mkono fanya kuachia. Na imethibiti kwenye riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakipeana mikono, mnapopeana mikono hivi yana madhambi madogo yanafanyaje? Yanaporomoka. Madhambi madogo yanafanyaje? Yanaporomoka, yanaanguka pale. Sasa wewe unafanyaje haraka haraka, yani kumwachia mwenzio hivi? La. Sawa. Kwa hiyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapomuiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunapata ile daraja ya kusubiri pepo. Sawa. Taib, lakini si hivyo tu kwamba eti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapozungumza anaelekezeko kwa uso, lakini alikuwa na sifa nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yukbilu ala man yuhadithu, yule anayeongea naye anamface uso kwa uso. Angalia tabia njema. Sawa, Sheikh Sharifa, Bwana Mtume Muhammad alikuwa yule anaongea naye anafanya anamface, Hamjaelewa bwana. Katika kumfesi mtu wakati wa mazungumzo kuna siri kubwa sana. Siri hiyo wanaijua walimu, siri hiyo wanaijua madaktari, siri hiyo wanajua watu wa mahakama, siri hiyo wanajua watu wa intelijensia, siri hiyo wanajua wazazi, siri hiyo wanajua mashehe na maulamaa. Unapoongea mtu na mkovaji unamfesi, na ni njia ya haraka kutaka kujua huyu jamaa kama anaongea ni kweli au sio kweli. Madaktari wanajua, wamesoma kisaikolojia. Na huyu kwa macho haya hata huyu sio kweli. Dakika tukashajua kwa sura ya hapo umenichenga, ili swali umelihepa hili. Kwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapoongea na mtu yukbilu ala ma yuhadithu. Ala hii ina faida gani? Ina faida gani? Nimekuwa faida gani? Anasema hata yadhunnu annahu ahabba an-nasi ilayhi au ahabbu an-nasi ilayhi. Huyu anaongea naye kiasi kwamba yani wewe unajua huyu, yani huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ananipenda sana mimi, kiasi kwamba kanikodolea macho na bwana Sheikh Hussein vipi? Kwa hiyo bwana habari za siku hivi, anahisi hivyo yani nzuri. Lakini leo tuko hivyo. Habari ya leo siko hivyo. Kesho yako wale kwa usalama. Vipi? Habari yako? Kwema. Ndio. Yaani hata sikuangalii uso wala nini, mimi niko na 9 na 90 zangu kwenye nini? Kwenye mambo yangu ya simu hivyo. Sio hivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapozungumza na mtu anamfesi uso kwa uso. Katika mambo ya management au kwa mambo ya leadership, mambo ya uongozi, moja katika kanuni za kiongozi bora ni yule ambaye anapoongea na mtu anaacha shughuli zake zote, yaani akili yake, ule wake yote, fikra yake ipo kwa yule anayezungumza. Na hii inaonyesha kwamba unajali, umesoma, unaelewa kazi yako. Maana yake anaweza akazungumza kwa ufupi na ukamjibu na ukamuelewa, kiasi kwamba ametoka pale ameshiba majambo kutoka kwako wewe. Lakini wewe yule akitoka hivyo, hiyo station ambayo unaongea naye akitoka pale, bana, nimekwenda ofisini kwake ile bana, unaongea naye tu sasa, sio kwa nini? Yaani ataeleza ile hali, unaongea naye mara kaangalia huku, basi fanya hivi, sasa kama ali jambo langu akatilia umuhimu, yaani kwanza hapa anakata tamaa. Sasa lakini muongea naye kwa makini hivi, unamsikiliza vizuri, anahisi faraja, hata kama majibu yatakuja kuwa sio. Kwa hiyo mafundisho haya tunayapata sisi kwa nani? Kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma arada ahadu an yasurahu bihadithi illa wastama ilaihi biinsani. Hii ndio sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma arada ahadu, hajatakapo mtu yoyote ayusurahu, kumfurahisha yeye bihadithi, kwa mazungumzo, illa isipokuwa Bwana Mtume sallallahu illa wastama alaihi biinsani, atamsikiliza kwa utulivu sana. Yanapoongea kama tumetanguliza kusema, anaongea na kumsikiliza kwa nini? Kwa utulivu, kwa umakini kabisa kabisa. Sawa. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yakra an yakuma lahu ahadun kama yunhi anil ghulufi madhihi. Bwana Mtume alikuwa anachukia, hapendi, anachukia nini? Kitendo cha kumsimamia yeye. Sawa. Anakuja mathalan kule kote mkasema kitendo cha alikuwa hapendi pendi sana. Lakini pia alikuwa anakataza kama yunhi anil ghulufi madhihi, kama alivyokuwa anakataza kusifiwa sifiwa kwake sana kadha, alikuwa pia anakataza la taturuni kama tarati nasara Isa ibn Maryam, msinisifie sifie sana mimi kama vile manasara walivyomsifia Isa ibn Maryam. Sawa, huyo ndo nani? Huyo ndo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Lakini miongoni mwa sifa na taratibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa idha kariha shay'an urifa dhalika fi wajhi, kama tumesema, akikichukia jambo anaonekaniwa tu uso wake ule kwamba hajapenda kitu hicho. Sawa, huo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema miongoni mwa sifa zake, ma daraba biyaminihi qattu, hajapatapo mkono wake Bwana Mtume sallallahu kumpiga yoyote yule, hajapatapo mkono wake wa kulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpiga yoyote yule qattu, ila fi sabili, isipokuwa kama kupiga alikuwa amepiga katika fi sabilillah, katika njia ya Allah, kaenda vitani, sijui wapi wapi huko, kachukua panga, hapo sawa. Lakini hivi hivi tu hajapatapo kutumia mkono wake katika kupiga watu ovyo ovyo. Nani huyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana zahidan fi dunya, kana zahidan fi dunya, alikuwa mwenye kupa nyongo dunia, alikuwa sio mwenye kuizingira na kuibeba na kuikumbatia dunia. Vijana sasa hivi wanasema njaa na dunia alikuwa haibebi wapi, haikumbatii hivyo. Sawa. Yeye dunia kwake alikuwa na hesabu ni mataa, starehe za muda mchache za kupita, haina maana sana kihivyo. Akatufananishia ukipima dunia na vilivyomo, na huku ukapewa ubao, ukaweka ubao wa nani? Wa mbu. Ubao wa mbu utakuwa na nini? Una thamani zaidi kuliko dunia. Tayib, huyo ndo nani? Ndio Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kana yubghidhu al-kadhiba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukia sana uongo. Kana yubghidhu al-kadhiba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukia sana nini? Uongo sana. Kama mtakumbuka, kana habul amali ilaihi ma duwima alaihi wa in qalla, ilikuwa Bwana Mtume Muhammad sasa katika matendo ambayo anayoyapenda sana kwake yeye, maduwima alaihi, yale ambayo aliyodumu nayo, wa in qalla, hata kama alikuwepo machache. Khairul amal maadama wa in qalla, bora ya maneno yale ambaye yaliyodumu hata kama yalikuwa nini machache. Ndio maana sasa sisi tunasema kuambia wafungaji kwenye mwezi huu wa Ramadhani, usiingie na ratiba kutaka kufanya mambo mazito, yani ratiba yako isiwe na mambo mazito. Stick na baki kwenye ratiba yako ile ya maisha ya kila siku, ila kuna baadhi ya maeneo ongeza kidogo, kiamu laili, saa witiri, kusoma Qurani sio mbaya, lakini siwe sasa unapitisha muda ule mpaka mambo mengine yanaharibika. Kwa hiyo khairul amali adwamu au inqala, bora ya amali ni yenye kudumu zaidi, hata kama ilikuwa nini, hata kama ilikuwa ndogo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akhafu nasi salata ala nasi wa atwalu nasi salatu nafsi sallallahu alaihi wasallam. Nani huyo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akhafu nasi salata, anapowasalisha watu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akhafu, yani ile swala yenyewe inakuwa fupi fupi zaidi akiwasalisha watu. Lakini wa atwalu nasi salata nafsihi, lakini anaposali mwenyewe swala inakuwa ndefu. Kwa nini? Ndio maana akatuelekeza maimamu, tunapowaswalisha watu tunatakiwa tuzingatie watu ile sifa hizo. Kuna wasafiri, umekuja tu haraka nataka kuswali uondoke. Hapa msikitini kuna wazee na ile sasa tukisema wazee mtaelewa. Wazee sasa hivi milija ya mikojo minani ureni mikojo inatoka toka hivyo, wengine tufanye operation mara ngapi, si kitu gani kitu gani nini nini, hawezi kuvumilia hivyo. Miguu iko gule gule, sukari si kitu gani, pressure si nini, mwili si na gazi, hawezi hivyo. Kwa hiyo tunafanya nini? Tunafanya takhfifu hivi. Lakini akiswali mwenyewe anafanyaje? Anarefusha. Sawa. Lakini pia tunatakiwa tuangalie huko nyuma yangu niliwabeba kina nani? Unaangalia kama tumesema, utaangalia wazee, sawa, utaangalia wasafiri. Maana katika misikiti iko misikiti ya barabarani na misikiti ya chobingo huko.
Misikiti ya barabarani wanakuja kuswali kina nani? Usafiri kisha hata gari yake pale kajipakiwa, atakaswali apande aondoke. Wewe ukarefusha hayo utakuwa umewakosa watu. Lakini pia vile vile takiwa tuangalie wana mama, kina mama na watoto wao. Tuangalie kina mama. Umekuja tu mara moja kuswali, vitoto vyaanza kulia kule che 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 che. Hata yule mama mwenyewe ile saa atakuwa anaiswali lakini bila khushui. Kwa hiyo ukisikia sauti kama hiyo unatakiwa tufanye nani? Ufanye takhfif, ufupilize wadhal haja. Na kuna watu wengine wana haja zao. Basi time za kuswali tayari. Ngoja niingie hapa niswali, tuswali mara moja tuondoke zetu, tukamuone mgonjwa. Sawa. Kwa hiyo imamu ama mswalishaji yote anatakiwa fanyaje? Anaposwalisha swala ya pamoja anatakiwa aangalie, ajue amebeba kina nani kwenye swala hiyo. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akhafu nas salatan ala nasi, anapowasalisha watu alikuwa anafupiliza zaidi watu ala nasi salata nafsi, na anarefusha zaidi swala akiswali peke yake. Mtakumbuka katika ile swala ya za usiku akiwasali peke yake, kafunga swala, Allahu akbar, kaja sahabi jalil atazama kabla Umar ibn Abbas au sahaba mwingine kaja kaunga sawa. Of course alikuwa kwenda kushoto kutoka mechi nitakuwa kumbukumbu vizuri, akamleta kwa upande wa kulia, akaketi hapo, akafungua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza sura, baada ya kusoma sura Fatiha akasoma sura al-Baqara. Sheikh atakusumbua wale, ongea hapo hapo, naona bwana akana nini, akaanza sura al-Baqara, sema atarukuu hapa, akamaliza aya 286 hizo, akasema atarukuu hapa, akaanza Imran, atarukuu hapa, akamaliza An-Nisa, akamaliza mpaka ile sahaba akanuia ibada, niachane naye mimi sikidume hapa, mimi nadhani atarukuu kwenye Bakara tu pale, kapiga yote, labda kwenye Imrani yote, kwenye Nisa yote. Sawa. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposwali mwenyewe swala zake usiulize ule nini, ule urefu wake. Nani huyo? Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaposwali mwenyewe swala zake afanyaje? Anazirefusha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha akhadha madji'ahu ja'ala yadahu al-yumna tahta khaddihi al-ayman. Allah akbar. Leo tunasoma nini vile? Shahr Ramadhan, shahru taa. Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah na kumtii nani? Bwana Mtume Muhammad. Tunamtii kwenye yetu, ndio kwenye haya tunasoma hapa, tunafuata na sisi. Bwana Mtume alikuwa hivi na tunaishi hivi, alikuwa hivi tunaishi hivi. Miongoni mwa na hili ninasema hapa, madaktari wanajua vizuri, alikuwa idha akhadha madji'a, anapochukua sehemu yake ya kulala, anaenda kulala, jaala yadahu al-yumna, mkono wake huwa kulia, nini huweka tahta khadihi al-ayman, chini ya shavu lake la upande wa kulia. Unajua kwa nini? Sisi tuna kaida mbaya, wengine tunakula mizigo, miharage, mibwabwa, nini nini nini, alafu chakula pale unalewa, ukishalewa unahitaji ulale, sio? Sasa sunna ulale kwa upande wa kulia. Kwa nini? Huku kushotoni huku kuna moyo, kushotoni kuna nini? Kuna moyo, na wewe ndio ushashiba sana. Maana yake ile mizigo ya chakula itakuja kuelemea ule moyo. Kwa hiyo moyo utakuwa hauko comfortable kabisa katika kufanya kazi yake. Kwa hiyo sheria inakwambia tuanze kulala kwa nini? Kwa upande wa kulia. Watoto wadogo msikilize. Nini maana yake? Kama baba mwenye nyumba kalala kwa ubavu wa kulia, sio? Na mama naye atalala kwa ubavu gani? Wa kulia. Mathalan. Sio hapo nimekuja kwa wote. Basi tumefunga. Mara mama naye akilala kwa ubavu wa kulia. Hapo vipi? Anakushawishi eh? Hiyo ndio msingi, anakushawishi.
Kwa hiyo hatua ya mwanzo ndio mmelala hivi, kaanza kusoma dua na yeye kule kusoma dua, haiwezekani. Yaani hapo hizo dua tukazikamalizika, sema alhamdulillah. Hizo dua kama zitamalizika, sema nini? Alhamdulillah. Mbona siri yake? Hiyo ndio siri ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kutuelekeza tulale kuanzia. Kwa hiyo haelekezi jambo Bwana Mtume sasa, ila lina faida kwetu sisi, na hatukatazi jambo ila ile anatukataza lina hasara. Kwa hiyo hataki hiyo hasara sisi tufike. Mimi nikilala huku ukilalia kushoto na mwenzangu akilalia kushoto, tofauti yake raha kulalia kulia na kulalia kulia. Haya bana, tumefunga tusende ndani. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kana idha akhadha madji'ahu, Bwana Mtume Muhammad sasa alikuwa anapokwenda kulala, jaala yadahu al-yumna, hujalia na kuweka mkono wake kulia, tahta khadihi al-aymani, chini ya shavu lake la nini lingine. Funzo lingine hapa, funzo lingine hapa, sio bakulu, funzo lingine hapa. Allahu akbar. Yaani nimelala hivi, ushasoma dua, afu usingizi ukakupata sasa, afu ikakadiriwa kwamba roho ndio yake imeondoka. Roho inafanyaje? Imeondoka. Yaani ndio zoezi tosha, kama vile upo katika nini, inbox kwenye kaburi. Sawa. Tayib, sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa idha arada yanama, anapotaka kulala, wa huwa junubun, na ilhali ana janaba, ghasala farjahu, kuosha tupu yake. Akiweza kuoga ndio kuoga, unless kama hajawezi kuoga, of course ataka tena ghasala farjahu, anaosha nini? Tupu yake. Kwa hiyo anaweza akishamaliza jambo lake pale akaenda akaoga, na ile kuoga kama hadithi imekuja linampa nguvu zaidi. Kama hajaoga ghasala farjahu, kuosha sehemu ya tupu yake. Watawalla wudhuahu lisalati, na anachukua udhu wake ule ule kama udhu wa nini, wa kusali, hata kama hajaoga. Kwa nini? Huu ndio Uislamu. Uislamu na raha. Wewe ushatoka kufanya habari zako kana na ile sehemu kuna wadudu, kuna bakteria, kuna. Sawa. Umekuja umelala, ukachukua kono lako likagusa ile sehemu, ikatokea bahati mbaya kulipeleka hapa, hapo vipi? Au kama umegusa zile nguo umegusa, lakini ya nenda akachukue udhu. Au na udhu kama tumesema inakuwa anshat katika kurudia. Au utakurudia tena kuna ugali nyingine au daku nyingine, unachukua daku ya kwanza na daku nyingine. Kwa hiyo nenda kaoge. Na hata kipindi cha joto kama hivi ndio uzuri, uenda oga tena upata nashati. Basi basi. Kama hujaenda kuoga basi kaoshe hiyo sehemu. Kwa nini nikwambie ni kingine? Kwamba shetani anapenda sehemu ya uchafu. Nenda kapime kuanzia leo, kati ya umemaliza jambo lako hilo la kula daku, sawa, kisha ukaenda kuosha au ukachukua uso au ukaoga, na linganisha kwamba umeshamaliza kula daku alafu ukawa ukufanya hivyo umelala ile hoho fofofo pale pale, utaniambia tofauti kwa kuwepo. Ukilala hivi bila uzu, bila kuosha, bila kuoga, hiyo mindoto utakayoota mibaya utakoma. Mindoto mibaya inakuwepo isiyokuwa na miguu wala kichwa. Shetani anakuletea vurugu vurugu, lakini ukienda kuoga au kiosha kuchukua udhu, safi, unalala kwenye tahara. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha jaa amrun asarra, linapomjia jambo ambalo asarrahu, lenye kumfurahisha, alikuwa nini?
Yakhuru sajidan shukran lillahi ta'ala, pale pale anaporomoka sijida shukru, anamshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sasa alikuwa linapomjia jambo la kumfurahisha hapo hapo anafanyaje? Anaporomoka sijida kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni sifa yake na sisi tunatakiwa tumuige kwenye hilo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha khafa qauman qala Allahumma salli ala Muhammad, sallu ala rasulillah. Muhammad sallallahu kana alikuwa idha khafa qauman, anakwenda sehemu hapo, katika sehemu afa anaogopa watu fulani, hapa tasiwa hapa, kama binadamu Muhammad sasa naye alikuwa anafanyaje? Anaogopa. Kuogopa ni sifa ya kimaumbile ya mwanadamu. Kuogopa ni sifa ya maumbile ya alikuwa anasema hivi, qala, usema Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Mafundisho ya nani? Ya Bwana Mtume. Sasa kwa kama unaenda sehemu unahisi hapa kuna watu sio na unaogopa ogopa, sema dua hii, sema Allahumma, Mwenyezi Mungu, inna naj'aluka, tunakuomba, inna naj'aluka fi nuhurihim, siye tukufanya wewe ukae kwenye shingo zao hao maadui, wa naudhu bika, na tuomba ulinzi kwako, tujikinga kwako, min shururihim, kutokana na shari zao, tukingi na shari zao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururi anfusihim. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma dua hii. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha raa ma yuhibbu qala, Bwana Mtume alikuwa sasa anapoona jambo la kumfurahisha usema, anasemaje? Usema hivi, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mambo mema yanatimia. Lakini wa idha raa ma yakrahu, na anapoona mambo ya kuchukiza, qala, usema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya kila hali. Riwaya nyingine ya maneno wanachuoni muongeza wa a'udhu bika min sharri ahli an-nar, anajikinga kwao kutokana na shari za watu wa motoni. Kwa hiyo unaona anasema alhamdulillah bi ni'mati tatimmu as-salihat, Mwenyezi Mungu kila sifa njema anasema Mwenyezi Mungu kwa neema zake mambo mema hutimia. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha daa bada binafsi, anapoomba dua huwa anaanza kujiombea mwenyewe kwanza, ala binafsi. Hata wewe ukitaka kuomba dua kwanza jianze mwenyewe, sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha salla rak'atay al-fajr, alikuwa anapomaliza kusali sala za rakaa mbili za alfajiri, irtaja ala shiqqihi al-ayman, kulala kwa ubavu wake wa nini, wa kulia. Sawa. Tumeamka, tumekula daku, shakula daku mathalan, tukaja kusali witri. Tukishasali witri tufanya adhkari zetu pala, kama istighfari, kama toba, kama kumsalia Mtume, kama. Kisha pakaadhiniwa ile Allahu akbar, Allahu akbar, pakaadhiniwa adhana ya alfajiri. Pakishaadhiniwa adhana ya alfajiri, iliyokuwepo sunna swali raka hizo mbili za kablia. Unapomaliza pumzika kidogo, weka ubavu wako hivi kidogo, pumzika. Au wengine wasema baada ya kushamaliza sala zako za sunna, kabla hujaingia kwenye nini, kabla hujaingia, yani wakati unasubiri adhana ya alfajiri, unasubiri pumzika hivi kidogo kwa kulalia hivi. Ni sunna aliyokuwa anaifanya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana idha salla rak'atay alfajiri, Bwana Mtume sasa alikuwa anaposali rakaa mbili za alfajiri, irtaja, kulala nini, ala shaqi laimani, kwa ubavu wake wa kulia. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad rehema na amani ziwe juu yake, alikuwa yeye, alikuwaje Bwana Mtume sallallahu alikuwa hivi: idha farigha min dafni almayyiti, anapomaliza kuzika maiti, waqafa alayhi, huwa anasimama kidogo pale, wakala na kusema istaghfirullaha li akhikum, muombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu nani? Ndugu yenu. Istaghfirullaha li akhikum, muombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu ndugu yenu.
Salu lahu tathbita, pia muombeni Mungu amthibitishe kuweza kujibu kauli hapo maswali ya malaika wale. Fa innahu alana yusal, hata hivi sasa anafanyaje? Ataulizwa, kwa msaidieni. Ndio maana pale kuna sunna tunapoanza kuzika sema astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma lahu warhamhu, astaghfirullah, hivyo Allah thabitu bilqauli thabit, kitu kama hicho. Sawa, haya ni maelekezo ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa la yanamu, halali illa isipokuwa wasiwaku inda rasihi, na mswaki upo kwenye kile kichwa chake. Fa idha staiqadha, anapoamka Bwana Mtume sasa, baada ya bisiwaki anaanza na nini? Na mswaki. Nazungumzia hapo ni mswaki wetu wa miti mzuri, unaweka hapo kilala, ukiamka ndio jambo la kwanza, anaanza hivyo. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kana yakulu bi thalathati asabi. Muhammad sema alikuwa anakula kwa kutumia vidole vyake vingapi? Vitatu. Wayalaqu yadahu, na alikuwa akilamba mkono wake kabla ayamsaha, kabla haja futa futa. Sikamaliza kula sasa analamba kwanza nini? Mkono wake. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja bwana ndo kasema maneno kule na chakula mbwa chenyewe pia nacho kiwepo, sio umepika vipande ya miogo ya kuchemsha ndio umekula alafu na lamba unalamba nini? Yaani kile chakula ambacho chenyewe kile kiwepo. Ugali mbogo unalamba simeelewa vizuri. Mtu mmoja akasema sawa, kuna suna ya kulamba sahani, ile sahani na lamba na vidole, lakini chakula ambacho chenyewe nacho kiwepo. Sawa, yaani kiwe dikodiko bwana, yaani umekula kile chakula, yaani mwenyewe kile chakula ladha yake ndio itakuwa kitakwambia lazima ulambe na nini na mikono. Sio chakula chenyewe kushoto kulia, kulia kushoto, utalamba kitu gani bwana? Kwa chakula ambacho chenyewe na yeye na chenyewe nacho kiwepo. Sawa, isiwe kama yule bwana aliulizwa kuhusiana na nzi. Tulisema habari hiyo, kaulizwa bwana shekhe, yaani umefika kwenye hadhira kama hivi, umeandaliwa kinywaji pale, of course kama chai au kadha. Sasa akaja nzi kaingia katika glasi ama kikombe cha yule shekhe. Sasa mwanafunzi hajamuuliza shehe, bwana kuna mgeni kaja ukaingia kwenye glasi yako, nani nzi? Sasa nzi akishaingia kwenye sahani, suna kufanyaje? Kumzamisha, kwa sababu baa moja una nini? Una ugonjwa, na baa moja na nini? Una dawa, kwa mzamishe. Shekhe huyo anajibu kwamba anamwambia hivi, nzi yenyewe sio kama nzi wao wa Dar es Salaam. Nzi yenyewe anatakiwa nzi wa Maka, kwa nzi wa Madina kule, nzi wa Bwana Mtume, sio nzi hao. Nzi hao wamejaa kaswende, sijui malaria, sijui kitu gani, sio nzi hao bwana. Sio kila nzi unamtumbukiza wala nzi wa Madina. Nzi wa kwetu jani kibichi, washatoka choo cha huyu, choo cha huyu, choo cha huyu, sio hivyo. Haya maneno yake, shehe kama alikuwa anakusudia kweli, la kama alikuwa anakusudia kumchekesha tu yule kijana wake, lakini hadithi sahihi imethibiti kwamba nzi akiingia katika kinywaji atakuwa fanyaje? Mrudishe ule, kumzamishe, kwa sababu mmoja na dawa na ubao mmoja na nini, una ugonjwa. Sawa eh? Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah ta'ala fi kulli waqti. Muhammad sallallahu alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Kwa hiyo tunataka tumtaje Mwenyezi Mungu kila wakati. Kana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha arba'an, akisali sala ya dhuha rakaa nne. Kwa yazidu masha Allah. Na kitu sasa, na baadhi ya nyakati alikuwa anazidisha anavyo kiasi anachoweza. Kwa hiyo alikuwa anaswali rakaa nne, na akiona kwamba kuna haja ya kuzidisha alikuwa anafanyaje? Anazidisha. Sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Bwana Mtume Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana taharra siyama al-ithnain wal khamis. Mtume Muhammad alikuwa anatafuta, anajitahidi kutafuta tafuta na kufunga siku ya Jumatatu na siku ya nini? Siku ya Alhamis. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yartaju ala al-hasiri, alikuwa akilala kwenye kamkeka kumetengenezwa tengenezwa na nyasi nyasi za mtende hivi. Wayarda bil yasiri, na alikuwa anaridhia na kidogo. Wasadatuhu min adamin hashwiha lif, Wisadatuha, tumesema alikuwa analala bwana Mtume sasa kuna hasiri kama kijamvi jamvi fulani kilichotengenezwa na manyasi, lakini wasadatu, na ule mto wake, min adami au min udumin hashawaha lifu, unatokana na yani tuchukulie nazi, kuna tunaita makumbi yale yale ya ndani ndani, yatolewa tolewa yale, alafu ndio yanatengenezewa nini kama mto fulani. Nani huyo? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala rughmi min husni khulqihi, pamoja kuwa alikuwa yuna tabia njema, lakini kana yadu Allah, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu bi an yuhassina akhlaqa, Allah amtengeneze vyema tabia zake, wataawadha min sui akhlaqi, alikuwa anaomba kwa ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Allah amwepushe na tabia zilizo mbaya, alayhi salatu wassalam. Akiangalia kioo, kuna dua kuangalia kioo. Unajua dua kuangalia kioo eh? Da. Kaitafuteni. Ukiangalia kioo pale unaangalia Allahumma hasin khalqi kama hasanta khuluqi, Mwenyezi Mungu nitengeneze tabia zangu njema kama ulivyotengeneza ulivyoniweka vizuri jumbile langu. Allahumma kama hasanta khalqi fahsin khuluqi, e Mwenyezi Mungu kama basi ulivyotengeneza jumbile langu kaniumba vizuri hivi, basi ninakuomba pia unitengenezee na tabia zangu ziwe mzuri kama hivi. Anayeomba yenyewe nani? Muhammad bin Abdillah. Wakati Allah shamsifia amwambiaje? Innaka la ala khuluqin. Bado pamoja na hayo anafanyaje? Anaomba kwa Mwenyezi Mungu ajaliwe tabia njema. Kaifa la kaifa bi wa bika, vipi mimi na wewe. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sama alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni a'udhu bika minashiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaqi. Alikuwa semaje? Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, minashiqaqi, na ushaqii uovu, wan nifaqi, na unafiki, wa su'il akhlaq, najikinga kwako Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia mbaya, wa su'u al akhlaq, kuwa na tabia mbaya. Pamoja na tabia nzuri, bado anaendelea kumwomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amdumishe amweke katika tabia zilizokuwepo nzuri. Huyo ndo nani? Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo tumemsoma shahru Ramadhan, shahru taa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwezi wa kuyafata haya ambayo tunazungumza kwa ufupi, na tukiyafata tukafanya, tunaingia katika daira ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake tunastahili katika ile hadithi ya mwanzo tunasoma aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qila ya Rasulullah, akasema yeye ndivyo Mwenyezi Mungu, wa man aba, na ni nani atakayekataa? Qala, akasema man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kuingia peponi. Ndugu zangu, katika kipindi hiki kifupi tujitahidi kuyafuata haya na kudumu nayo na kuishi nayo, ili mradi tuingie katika mwenye mlango wenye kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye tustahili kupata pepo ya Firdaus. Allahumma inna najaluka an tadkhulana janna al-firdaus bighairi hisab. Allahumma rzuqna rizqan firdaus janna rizqan halala tayyiban mubarakan fihi. Allahumma inna nas'aluka an tudkhilana jannataka al-firdaus bighairi hisab. Allahumma ij'alna fi kanafika wa kalaika. Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyiban kathiran mubarakan fihi. Allahumma rabban nas idha bil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama. Allahumma man kana fina maridun fi yadihi wa fi qalbihi wa fi rijlihi wa fi ainihi wa fi jasadihi kulli fashfihi ya rabbal alamin. Allahumma rabban nas idha bil bas washfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaa la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas Idhhab albas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama. Allahumma inna na'udhu bika min albala wa darki shaqa. Allahumma inna na'udhu bika min albala kulliha. Allahumma inna na'udhu bika min albala kulliha. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururi anfusihim. Allahumma shatit shumulahum wa mazzid jumu'ahum. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ajil shifaahum. Allahumma ajil shifaahum. Allahumma ajil shifaahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi akhfi an ayuna an-nadhirin wa qulub al-bahithin wal hafidhin واحفظنا كما حفظت الروح في الجسد انك على كل شيء قدير. اللهم انا نسالك ما سالك به عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك به ونبيك محمد عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اشفنا اشف اخانا. اللهم اشفني واشف اخانا. اللهم اجعل جسده طيبا حسنا بلطفك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا من المقبولين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.